Akisema barabara imechongwa sijui siku 3, aache uongo. Na afu ni mwanamke mwenzangu na umezaa shoga yangu. Uongo sitaki. Ongea kama mwanamke na umezaa. Watoto wanaingia kwenye korongo wanakunywa maji. Jana tumeokoa watoto wawili wamekunywa maji.
Mmoja wapo ilikuwepo mimi.
Ukiwa kama mama, nafikiri unafurahia kwa sababu umepokea hela. Na hiyo hela ni ya serikali. Ukiona nyekundu isiyo tamu, kazi ufanye. Na nisikia?
Kama hajapewa hela.
Na kama hujapewa hela serikali, sema tuandamane. Tunajua mahali pa kuchukua hiyo hela. Uongo hatutaki, unafiki hatutaki. Tunaumia sisi wananchi. Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nafanya biashara chini ya mti mjini. Nimevunja chupa zangu kubwa zile 6. Diwani Mbisa na taarifa, sina kazi mpaka dakika hii, naishi mtaani kama mbwa. Alafu unasikia raha wewe kuja kuongea uongo hapa. Mimi nilikuwa hasira nilionayo, naweza nikakubeba tukaondoka wote. Ukanionyesha hizo hela mahali umepeleka.
Huyu mama amesema ni siku 3 ndio barabara imechongwa, mvua ikaanza. Kwa nini useme uongo? Hii barabara ina miezi 2 imechongwa. Hii barabara imechimbwa mtaro ina zaidi ya miezi 3. Wameweka hiyo vifusi wakaja kajenga kaondoka kabla hata mvua kuanza. Ama mama amekuja mwezi wa kwanza wakachonga hii barabara Januari. Tukamwambia kwa nini mnafanya ujinga kama hii? Mbona mnatuharibia barabara? Huyu mama akiwa na Fred yule mwenyekiti wa CCM. Karibu tupigwe pale madukani. Wakaondoka paka wakaenda kurudi na vifusi. Hii.
Mimi nataka nimwambie huyu mama aache uongo, kwa sababu kwanza wanatuhamishia matirio yetu, wameshachota kokoto hapa ya kutosha, wanapeleka Uswahilini, wanatudanganya. Nafikiri mwezi wa pili ilikuwa kwenye kamati ya siasa, nakumbuka tuliuliza swali kama hili hili, mbona makandarasi wanaleta magari mabovu au haya magreda mabovu wanaleta site? Leo inafanya kazi, kesho haifanyi. Baada ya kuuliza hilo swali, kesho wakaja wakafanya kazi siku mbili tatu, wakaondoka.